Hamjambo, hii ni Azam News. Karibuni katika taarifa yetu ya habari usiku huu, ukiwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa Tuanze kwa muktasari kama ilivyo desturi.
Ivona Kamuntu.
Zina urefu ambao ni chini ya sentimita 25.
Samaki wanaodaiwa wachanga wanaswa kwenye mgahawa wa Bunge na kuzua sokomoko. Serikali yatakiwa kutoa taarifa rasmi kesho.
Simanzi ya tanda Mbeya wakati miili ya vijana wa JKT waliofariki kwenye ajali ya basi ikiagwa.
Maxcom sio kwamba walikuwa na makosa wao.
Kamati ya Bunge ya miundo mbinu yainasua kampuni ya Maxcom kwenye changamoto za mabasi yaendayo haraka. Serikali imetakiwa kuja kesho na taarifa kuhusiana na maafisa wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuingia kwenye jiko la mgahawa wa Bunge na kisha kupima samaki waliopikwa waliowabaini urefu wao ni chini ya sentimita 25 kisha kumpiga faini ya shilingi 300,000 mmiliki wa mgahawa huo. Naibu Spika wa Bunge ametoa maagizo hayo jioni bungeni jijini Dodoma baada ya mbunge wa Kigoma Kaskazini kuwasilisha hoja iliyojadiliwa na wabunge ambao wanataka kufahamu usalama wao upo wapi kutokana na maafisa kuingia bungeni bila ruhusa ya spika. Maafisa hao waliingia jikoni kwenye mgahawa wa Bunge baada ya kudai wamepewa taarifa na Waziri Luhaga Mpina aliyebaini kuwepo kwa samaki hao wachanga asubuhi na kutoa taarifa kwa wahusika. Juma Kapipi ana maelezo zaidi.
Majira ya saa 5 asubuhi, wanahabari wanaarifiwa kukamatwa kwa samaki wenye chini ya kiwango wakiwa ndani ya mgahawa wa Bunge, ambapo baada ya kufika ndipo maafisa hao wanamlima faini mmiliki.
Lakini akaja akaona kwamba kuna samaki ambao wako ni undersize, samaki wachanga wasioruhusiwa kuvuliwa kulingana na sheria ya uvuvi.
Mujibu wa sheria zetu na kanuni za uvuvi, samaki hawa ili wavuliwe na kuuzwa kwa biashara anatakiwa awe na urefu usiopungua sentimita 25. Kwa hiyo tulikuja tukawapima hapo na tukakuta karibu kilo 2 kati ya kilo 3.5 zilizokuwepo hizi ni zina urefu ambao ni chini ya sentimita 25.
Sasa katika mzigo wa nilionunua wa kilo 100 kuingia hawa watatu hao, mimi niliona kwamba sidhani kama ni nani sana, na ni jambo ambalo linawezekana. Kwa sababu mzigo ambao nimenunua mimi ni kilo 100. Ndio maana nasema nakiri kwamba hiyo nimekiri kwamba ni kosa, lakini sio kosa la makusudi. Sijawahi kuuza samaki wa namna hata siku moja.
Jioni mara baada ya kikao cha bunge kurejea, mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini Peter Serukamba akaomba mwongozo wa spika bunge liweze kuahirisha shughuli zake ili kuweza kujadili swala la sakata la samaki.
Hawa maafisa wamekuja bungeni, hawakumwambia spika, hawakumwambia katibu wa bunge, hawakuiambia serikali, hawakukwambia wewe naibu spika. Maana yake nini? Maana yake bunge hili sasa hatuko salama, na katini ile wanaokula ni waheshimiwa wabunge.
Kama unaangalia saizi ya samaki, kuna maeneo mahususi ya kuangalia hiyo saizi ya samaki na samaki akiwa katika hali gani. Samaki wale walioenda kupimwa, Mheshimiwa Naibu Spika, walishakuwa wamepikwa.
Haiwezekani Mheshimiwa Naibu Spika, akatumwa mtu kutoka bungeni kwenda kupima samaki Ikulu. Haiwezekani mtu akaenda kupima samaki mahakamani. Imekuwaje serikali wakaja kupima serikali samaki kwenye kantini ya makao makuu ya Bunge?
Wachilia mbali leo kuingia katika ofisi za Bunge, kwenye kantini ya Bunge na kuanza kunusa vyungu na kuangalia kama kuna samaki wadogo.
Tumekuwa tukiyaona askari wa wanyamapori pia wakipita mitaani kwenye nyumba za watu, wakikuta jembe lina mpini mpya wanakwambia wewe umeenda kukata mti.
Baada ya michango hiyo ya wabunge, naibu spika Dr. Ackson Tulia akaitaka serikali kesho kuja na majibu kuhusiana na tukio hilo.
Lakini kwa sababu waziri mkuu yuko hapa ndani sasa, naiagiza serikali ilete taarifa ya jambo hilo kesho hapa bungeni. Baada ya kuleta taarifa hiyo, tutapata sasa picha kama jambo hili liamliwe hapa ndani ama liende kwenye kamati ili wale watu wapate fursa ya kusikilizwa.
Maafisa wa wizara walikamata samaki watatu wenye uzito wa kilo 3, ikiwa ni sehemu ya mzigo wa kilo 100 ulionunuliwa na mmiliki wa mgahawa huo. Juma Kapipi, Azam News, Dodoma.
Unajua nilikuwa hata mimi sijui samaki halali ambaye anatakiwa avuliwe ni sentimita ngapi.
Hivi dagaa huwa wanakuwa wakubwa au ni pale pale tu hawakuu?
Wapo wale ambao ni wakubwa lakini hawafikii samaki.
Okay.
Kwa sasa hivi utembee na rula babu.
Ukienda kununua samaki.
Ndio. Miili ya vijana 10 wa operesheni Mererani na askari mmoja wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ waliofariki kwenye ajali ya basi Juni 14 mwaka huu mkoani Mbeya imeagwa hii leo na kusafirishwa kuelekea makwao kwa ajili ya mazishi, huku jeshi la wananchi likitangaza kuunda bodi ya uchunguzi ili kubaini chanzo cha ajali hiyo. Shughuli ya kuaga miili hiyo imefanyika kwenye uwanja wa Kwata ndani ya kikosi cha 844 KJ Itende JKT. Kakuru Msimu ana taarifa zaidi.
Ilikuwa ni vilio na simanzi vilivyotawala wakati wa kuaga miili hiyo, maumivu zaidi yakiwa ni kwa ndugu, jamaa na marafiki waliopoteza watoto wao, huku baadhi ya vijana wakipoteza fahamu baada ya kushuhudia wenzao wakiwa kwenye majeneza. Awali viongozi wa dini za Kikristo na Kiislamu walipata wasaa wa kutoa dua kubwa zaidi, wakiwataka waombolezaji kujiandaa kabla ya kufikwa na mauti.
Wewe Mwenyezi Mungu unayepokea roho za wote watokao duniani, twakuomba sasa uzipokee roho hizi, uzipumzishe milele.
Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, umetuambia tujitahadhari sana na vitu vya uzembe ambavyo vinaweza vikapelekea ukomo wa maisha yetu.
Ndoto za vijana hawa na askari mmoja wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania zimekatika ghafla wakati taifa bado likiwahitaji. Kufanyika kwa uchunguzi wa kina huenda ukatoa faraja kwa wafiwa.
Kwa kweli sisi Jeshi la Kujenga Taifa tumeumizwa sana na vifo vyao, na kufuatia tukio hili la kusikitisha, tayari tumeunda bodi ya uchunguzi ili kujua chanzo cha ajali hiyo, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo.
Tukumbuke tu kwamba nguvu kazi kubwa ambayo ilitumika kujenga ukuta wa Mererani ilichangiwa kwa kiasi kikubwa sana na vijana hawa hawa ambao wanakuja kujitolea katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tunaamini kwamba pengine kama sio nguvu yao, inawezekana ukuta ule ungechukua muda mrefu sana.
Tunaombea majeruhi wote wapone haraka, na uongozi wa Mbeya kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi tutaendelea kutoa msaada wa hali na mali kwa majeruhi hadi pale watakapopona kabisa.
Miili imesafirishwa kwa magari ya jeshi kuelekea mikoa ya Mbeya, Arusha, Lindi, Kigoma, Singida, Songwe na Dar es Salaam kwa ajili ya mazishi. Ni zoezi la kuaga miili ya marehemu likiendelea katika eneo hili la Itende JKT, ambapo Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeahidi kusafirisha miili hii kutoka hapa kuelekea mahali kote ambako watahifadhiwa baada ya kuhitimisha safari yao ya mwisho. Ama hakika dunia ni mapito na kweli safari yao imefikia tamati. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya miundombinu Selemani Kakoso ameisafisha kampuni ya Maxcom kwenye uendeshaji wake na ukataji wa tikiti kwenye mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam, akisema kampuni hiyo haikuwa na kosa lolote. Mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ametoa kauli hiyo baada ya kukutana na watendaji wa kampuni ya Maxcom Africa ambao walikuja kueleza shughuli ambazo wamekuwa wakizifanya pamoja na ushiriki wao kwenye zoezi la majaribio la ukataji wa tikiti kielektroniki. Nurdin Selemani anatupa maelezo zaidi.
Kamati ya Bunge ya Miundombinu leo hii imekutana na watendaji wa kampuni ya Maxcom Africa, ambapo moja ya swala lililojitokeza kwa ukubwa wake ni namna walivyoshiriki katika uendeshaji wa mradi wa mabasi yaendayo haraka.
Mradi wa Datsun Maxcom sio kwamba walikuwa na makosa wao. Mradi ule una sehemu za wamiliki ambao ni UDA, wale ndio walikuwa na matatizo. Kazi ya Maxcom walikuwa wao wanajihusisha na swala la tiketi za kielektroniki. Kwa hiyo zipo changamoto zingine ambazo wanapewa wao wakati sio za kwao. Na mradi huu ni mradi wa mfano ambao serikali imewekeza fedha nyingi. Kwa hiyo tunaomba tu serikali wajaribu kukaa na pande zote mbili ili kuangalia changamoto ambazo zipo ziweze kutatuliwa na zifanyiwe kazi kwa wakati.
Hii huduma ya BRT kwa sasa hivi ni inatolewa kwa katika kipindi cha mpito. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha majaribio kuanzia 2016 na itakiwa hiyo kwa ajili ya miaka 2 mpaka 3. Kwa serikali sasa hivi iko mbioni kumalizia mchakato ambao utawezesha hizi huduma zitolewe.
Mwenyekiti wa kamati ya miundombinu pia akatoa ushauri kwa kampuni kuhakikisha ya kwamba inakuwa rafiki kwa serikali ili pia iweze kulipia mapato, wakati mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo nayo akieleza baadhi ya neema ambazo zinataraji kuja.
Pale ambapo watakuwa wamelipa kodi, itawafanya kuwa marafiki na serikali. Na ninaiomba mimi serikali yangu kwamba ni muda mwafaka sasa hivi wa kuwakuza wazalendo. Nchi zote duniani zina matajiri wanatengenezwa na serikali na waweze kutoa ajira kubwa kwa wananchi wa taifa lao.
Kuna mengi tumejifunza. Kwa hiyo ukiniuliza mimi sioni nini kimepotea, kwa sababu nafikiri kimetuimarisha zaidi tuweze kutoa huduma vizuri zaidi siku zijazo.
Kampuni ya Maxcom ni kampuni inayoendeshwa na wazawa na imekuwa ikifanya miradi kadhaa hapa nchini. Mojawapo ni namna ambavyo alishiriki katika zoezi la ukatishaji tiketi katika mradi wa mabasi yaendayo haraka wa jijini Dar es Salaam. Nurdin Selemani, Azam News, Dodoma.
Tanzania imepiga hatua katika upimaji wa virusi vya ukimwi kwa hiari, ambapo takwimu zinaonyesha wanawake wanaoongoza kwa asilimia 92.9, huku wanaume wakitajwa kuwa na mwamko mdogo, kwani waliojitokeza kupima ni asilimia 86.1. Hayo yameelezwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye uzinduzi wa kampeni ya kupima virusi vya ukimwi inayotambuliwa kwa jina la Furaha Yangu uliofanyika mjini Dodoma. Alan Silveri na taarifa kamili.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na wananchi katika uzinduzi huo amewataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhakikisha wanasimamia kampeni hiyo ili wananchi wajitokeze kwa ajili ya kupima afya zao kwa hiari.
Baada ya uzinduzi huu wa leo, nitoe rai sasa kwa mikoa yote nchini Tanzania na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mko hapa, nendeni kushirikiana na wadau wanaofanya kazi ya mapambano ya VVU na ukimwi katika mikoa yenu, na endeni kufanya kampeni kama hii kwa nguvu zote, na nawapa miezi 6 mfululizo, fanyeni kazi hiyo ili muweze kuwapa nafasi na fursa wananchi wenu kupima kwenye maeneo haya. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa kusaidiana na wakurugenzi kule kwenye halmashauri zote nchini, simamieni kampeni hii kwa uzito unaostahili.
Kadhalika, Waziri Mkuu Majaliwa akatoa rai kwa Wizara ya Afya kuhakikisha kila kituo cha afya kinakuwa na vitendanishi na dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ARV.
Nitoe rai sasa kwa taasisi yetu TACAIDS na Dr. Maboko huko hapa kwa pamoja na Wizara ya Afya na TAMISEMI kwamba hakikisheni mnawatumia vyema watu wanaoishi na VVU, hasa waliojiweka wazi hali zao, kuhamasisha watu wanaorudi nyuma katika matumizi ya dawa za kufubaza VVU.
Mapema akizungumza katika uzinduzi huo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ametumia nafasi hiyo kutoa wito kwa watu wenye maambukizi kuzingatia matumizi sahihi ya dawa ili kupunguza maambukizi mapya.
Suala la kuanza ARV ni sehemu pia ya jitihada zetu za kukinga watu kupata maambukizi mapya. Hivyo kampeni hii inaleta furaha na amani kwa watu hata kama wanaishi na VVU.
Pamoja na mambo mengine, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema serikali itaweka kipaumbele cha kununua dawa za magonjwa nyemelezi. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Naendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Mgogoro wa ardhi Lindi wahatarisha usalama wa watu na mali zao. Tanzania kunufaika na mkopo wa masharti nafuu wa zaidi ya shilingi trilioni 1 kutoka Ufaransa.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Wakulima wa ufuta katika pori la hifadhi la kijiji cha Nanjilinji A wilayani Kilwa mkoani Lindi wamenusurika kuuawa baada ya watu wasiojulikana kuvamia mashamba yao na kuchoma moto mazao, nyumba na baadhi ya vifaa vyao vya ndani kwa madai wamevamia maeneo yao. John Kasembe anatueleza zaidi.
Hali hiyo imejitokeza wakati wilaya za Liwale na Kilwa wakiwa na mgogoro wa mipaka ambayo bado kunahitajika ufumbuzi wake. Wakieleza tukio hilo mbele ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Lindi, wakulima hao wamesema watu hao sita waliovaa sare za askari waliwataka kuhama na kuacha kuendelea na kilimo katika maeneo hayo.
Walichotumia pale kuwapiga mapanga, mabapa ya upanga, yule mama yule bwana yule chumaa chini, amelala chini, wanampiga mabapa ya upanga na mwanzi, unaona? Walichotumia kumruhusu kachome ufuta kutoka mkavu. Yule bwana mwenye nyumba akutaka kuchoma ile nani ufuta, hachotumia kumtumia yule kijana kachome ufuta kwa lazima, piga panga. Yule kijana akataka kuchoma ule ufuta.
Mimi nilivyofika hapa ndio kuwakuta hao askari sita, mwanamama mmoja, wanaume watano. Ehe, muonyeshe bwana wako aliko. Nikamwambia mimi mume wangu hayupo.
Matukio si mara moja wakija kwenye haya maeneo na kufanya operation. Mara nyingi wanadhaminiwa na serikali ya kijiji Mirui na nini Nanjilinji. Kwa hiyo serikali ya kijiji Nanjilinji inaweza kuwabaini watu hao waliofanya matukio ya aina hii.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi ameagiza kubaini wale wote waliohusika na tukio hilo, ikiwa ni pamoja na kumuomba waziri wa ardhi kutatua tatizo la mgogoro wa mipaka ya Kilwa na Liwale unaoendelea.
Lakini hatuwezi kukaa tukaona wananchi wanapigwa, wewe mwenyewe unaona walivyochomewa hapo. Mwisho wa siku tutasikia watu wameuawa.
Tutalipitia kwa maana ya kuwapa ulinzi, mvune kile ambacho mmepanda, hamtopokonywa mlichokipanda.
Kwa mimi rai yangu niseme kwamba wote mnaolima eneo hili mwache, na atakayelima kibainika sasa baadaye, nadhani hatua zitakuwa mbaya zaidi. Lakini na watu wetu pia ambao umepewa dhamana, kama mnakamata mtu amevunja sheria, zichukuliwe sheria au adhabu ambazo ziko kwa mujibu wa sheria.
Huu ni msitu wa Nanjilinji A wilayani Kilwa mkoani Lindi. Changamoto kubwa ni mgogoro wa mipaka kati ya wilaya ya Liwale na Kilwa, lakini kwa sasa upo uvamizi wa wakulima kutoka wilaya za mikoa ya Lindi na Mtwara. Mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Leo ameruhusiwa kutoka hospitalini baada ya kupata nafuu. Mbowe alilazwa akitibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili baada ya kupoteza fahamu nyumbani kwake Dar es Salaam hapo juzi usiku. Akizungumza na wanahabari kabla hajaondoka hospitalini, mwenyekiti huyo wa Chadema amesema alikuwa anasumbuliwa na msongo wa mawazo, lakini kwa sasa afya yake imeimarika.
Kutokana na mambo mbalimbali, wingi wa kazi, wakati wote wa sherehe zaidi tulikuwa Dodoma tukiandaa hotuba rasmi ya kambi ya upinzani bungeni ya bajeti mbadala ambayo kwa bahati mbaya vile vile imekataliwa kuingizwa katika bunge la Jamhuri. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya kazi mfululizo usiku na mchana Katika mazingira ambayo si rafiki, katika mazingira ambayo ni magumu. Basi mengine nitawaachia madaktari, nisiwe msemaji wa afya yangu mwenyewe, lakini nashukuru nimekuja, madaktari walinipokea. Nimekuwa kwenye uangalizi kwa kweli wa kitaalamu sana, siwezi nikalalamika kwa chochote kile hadi sasa, na hatimaye nimeruhusiwa nitoke kurejea nyumbani kuungana na familia kuendelea na msiba. Baada ya kumaliza msiba, nitaendelea tena kufanya vipimo vingine maalum popote inapowezekana, whether ni ndani ya nchi ama ni nje ya nchi, kadri ambavyo madaktari wangu watanishauri.
Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mkutano wa maafisa watendaji wakuu kutoka kampuni mbalimbali nchini unaendelea hapa jijini Dar es Salaam wakichambua bajeti kuu ya serikali iliyowasilishwa bungeni Alhamisi iliyopita. Wataalamu wa masuala ya uchumi nao wameungana na maafisa hao kuichambua bajeti, na moja kwa moja naungana na Profesa Honest Ngowi, yeye yupo sasa hivi kwenye mkutano huo. Asante sana Ngowi kushiriki pamoja nasi. Hebu tuambie nini hasa mmejikita katika kujadili mjadala wenu kuhusiana na bajeti kuu ya serikali?
Mjadala wetu kawaida ni wa bajeti ya mwaka 2018-19. Na mambo makuu kwa kweli ni kutizama bajeti hii ina mambo gani. Tunaona kwamba tunatakiwa bajeti ya trilioni 32.48 na kiasi kikubwa sasa kitatoka katika kodi kwa kiasi fulani, karibu trilioni 18 zitatoka katika kodi. Na swala ambalo ni la mjadala hapa ni namna gani zitapatikana, kwa sababu ukigawanya trilioni 18 kwa miezi 12, TRA itabidi wakusanye trilioni 1.5 kila mwezi. Sasa hii tunaona kama kidogo itakuwa ni tabu, kwa sababu kwa mwaka wa fedha uliopita wataalamu wengine waliofanya chambuzi zingine wanasema pengine katika mwezi mmoja tu wa Disemba ndio waliweza kufikia kiwango hicho. Wastani nafikiri umekuwa hapo kwenye trilioni 1.3 na kadhalika. Kusudi uweze kupata trilioni 1.5 kila mwezi, lazima kuwepo na mabadiliko makubwa sana na ya msingi katika uchumi, katika biashara, kusudi kuweza kupata fedha hizo. Lakini jambo lingine ambalo limejitokeza ambalo ni nzuri ni kwamba kiasi fulani tunaona njia nyingi za kikodi ambazo zinaelekea kulinda viwanda vya ndani. Tumeona kodi kwenye bidhaa ambazo zitatoka nje ya Afrika Mashariki, nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, bidhaa nyingi kodi zake zimekwenda juu kusudi kulinda soko la ndani. Lakini tumeona kodi katika malighafi zimepungua kusudi ziweze kuleta unafuu kwa wazalishaji wa ndani. Hiyo ni nzuri. Japokuwa tunasema haitakuwa sawa kulinda makampuni, viwanda ambavyo havina ufanisi, kwa sababu mwisho wa siku vinaweza vikawa vinaathiri kwa walaji mwisho wa siku.
Asante sana Profesa Ngowi.
Naam, serikali ya Ufaransa kupitia shirika lake la maendeleo AFD itaipatia Tanzania mkopo wenye masharti nafuu wa takriban shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji, nishati na usafirishaji kupitia mpango wa pili wa taifa wa maendeleo wa mwaka 2017-2018. Katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Doto James amesema hayo Dodoma alipokutana na kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa AFD Remy Rioux kwenye mkutano uliojadili namna ya kuendeleza ushirikiano mzuri kati ya nchi hizi mbili.
Zaidi kuendelea mbele kila mwaka. Sasa watajaribu kutoa euro milioni 100 kila mwaka, na zitakuwa zinaenda kwenye maeneo mbalimbali ya sekta. Zitakuwa ni mikopo ya masharti nafuu kabisa. Na hawa wanaangalia sana miundombinu, na tukisema maji kila mtu anaelewa maana ya maji, na ukisema nishati kila mtu anaelewa maana ya nishati. Wamejikita maeneo hayo. Sasa hawa ni marafiki wakubwa sana kwa nchi yetu. Wameenda mbali zaidi ya hapo, wataangalia pia kwenye sekta ya utalii, wataangalia pia kwenye sekta ya kilimo, lakini pia wamesema wanaangalia pia kwenye sekta ya elimu. Haya maeneo mimi mara ya mwanzo kipindi ninajaribu kuzungumza nao, kwa sababu wao mara nyingi wamekuwa wakitembelea hizo sekta tatu. Yeye mwenyewe huyu mtendaji mkuu wa AFD amesema pia wataenda mbali zaidi ya hizo sekta tatu.
But the idea is really to increase, if you please.
AFD iko tayari kuongeza msaada kama inavyofanya duniani kote.
And as we are, we will do globally, the idea is to double actually our activity in your country.
AFD inaweza kuongeza maradufu katika nchi yenu. Hiki ni kiasi cha euro milioni 600 zitakazotolewa katika kipindi cha miaka 10.
So these 600 million euro we did in 10 years, the idea is to do it in 5 years over your plan.
AFD inaweza kutekeleza hilo katika muda wa miaka 5 kulingana na mipango yenu.
Na kufanya zaidi ya hapo ikiwezekana.
Imeelezwa fedha hizo ni tofauti na euro milioni 600 ambazo shirika hilo limeipatia Tanzania kama msaada na mkopo wenye masharti nafuu ili kutekeleza miradi mikubwa hapa nchini. Naam, hii ni Azam News, karibuni tena katika taarifa hii ya habari. Serikali imeendelea na zoezi la kuwarejesha kwao wakimbizi ambao wamekuwa wakiingia nchini kinyume na taratibu na sheria, ambapo leo raia 86 wa Ethiopia wamerudishwa kwao. Kamishna mkuu wa uhamiaji Dr. Anna Makakala amesema ni miaka miwili sasa tangu raia hao walipoingia nchini na kipindi chote hicho walikuwa katika gereza la Bagamoyo mkoani Pwani. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa Dr. Makakala, idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na shirika la uhamiaji la kimataifa wameamua kurejesha raia hao ikiwa ni moja ya njia ya kupunguza idadi ya wahamiaji haramu waliopo hapa nchini Tanzania.
Taratibu hizi zimeanza mwezi Machi na mpaka leo mwezi Juni, jumla ya wahamiaji ambao tunawarudisha kwenda nchini Ethiopia ni watu 300. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa awamu tofauti. Awamu ya kwanza tulikuwa na watu 100, awamu ya pili tulikuwa na 108 na awamu ya tatu tuna hawa tulionao leo hapa ni watu 86.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa shirika la uhamiaji la kimataifa IOM amesema kuwarejesha nchini kwao sio suluhu pekee, bali wapo katika mkakati wa kufanya mazungumzo na nchi ya Tanzania pamoja na Kenya ili kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kupunguza tatizo la wahamiaji haramu au kumaliza kabisa.
We need to address that.
Tunahitaji kushughulikia chanzo cha tatizo na kujua ni kitu gani kinasababisha wahamiaji hawa kuondoka katika maeneo yao ya asili. Mashirika yanayowahudumia wahamiaji wanajaribu kukutanisha nchi zinazohusika na tatizo ili kujadili namna na kuweza kulishughulikia hali hii. Ni matumaini yetu kuwa serikali ya Tanzania, hususan idara ya uhamiaji, Wizara ya Mambo ya Ndani, watakuwa wanakutana na serikali ya Ethiopia na serikali ya Kenya kujadili namna ya kulishughulikia tatizo hili ambalo ni kubwa nchini humo.
Azam News imezungumza na baadhi ya raia wanaorejeshwa ambao wamezungumzia hisia zao kufuatia maamuzi hayo.
Sisi tunashukuru sana mpaka hapa, yani sijakufa, tupo tena, siji tena hapa. Yani kwanza, maana kwanza kuja hapa mimi sijajua hii shida, yani hii njiani sio vizuri sana, mbaya sana.
Asanteni mpaka saizi Tanzania sisi mwingine ipo kule porini kufa kufa nyingi, lakini mpaka saizi no, sisi no kufa kufa.
Bado wapo wahamiaji haramu waliosalia katika magereza mbalimbali hapa nchini, huku awamu hii ya tatu ikiwa ni ya mwisho kwa mwaka huu, na wamezingatia vigezo kadha kuwatoa huko, ikiwa ni pamoja na wagonjwa, wanawake pamoja na vijana wenye umri mdogo sana. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF upo kwenye awamu ya tatu sehemu ya pili, ambapo ni mchakato wa kuondoa wanufaika walioimarika katika mpango huo ili kuruhusu wengine wenye mahitaji kuingia baada ya kuwapatia notisi ya miezi 6. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa TASAF Ladislaus Mwamanga alipozungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam katika hafla ya kufundisha wataalamu kutoka Nigeria na Sudan Kusini wanaotaka kutumia mfumo huo katika nchi zao kupambana na kaya masikini. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Mbali na Nigeria, Sudani Kusini ambako vita vimezorotesha kwa kiasi kikubwa maendeleo ya wananchi, wameonelea waje hapa nchini kujifunza mpango huu ili kuleta mabadiliko yenye tija. Mkurugenzi mtendaji akatumia nafasi hiyo kuweka bayana mchakato wa kuandaa vigezo, huku watendaji wa mpango huo wanaowafikia wananchi moja kwa moja wakiona ni wakati mwafaka wa jambo hilo.
Katika hii sehemu ya pili pia tunataka wale ambao tayari wameshakuwa kwenye mpango, maisha yao yameboreka, waondoke katika utaratibu ambao nao unahusisha jamii yenyewe. Wamejiingiza kwa kuhusia jamii kwa kuweka vigezo, lakini tunataka tuandae vigezo ambavyo pia vitawatoa kwenye mpango.
Kuna wengine ambao bado wanahitaji, kwa hiyo wakitolewa itakuwa sio vibaya, japokuwa bado wanahitaji usimamizi na bado wanahitaji mitaji kwa sababu hela wanazozikopa pale ni ndogo.
Baadhi ya wananchi tuliopata nafasi ya kuzungumza nao waliweka bayana maoni yao juu ya kuendelea kutekelezwa kwa mradi huo.
Naomba serikali iwe ituongeze kipato kidogo pale, sababu hali imekuwa ngumu sana.
Wewe ukishakuwa kidogo na nafuu na unajielewa, Ambapo sasa hivi tunaweza tukasema wote tuliokuwa pamoja tumekutana, tunajua tufanye nini ili tupate maendeleo, tufanye. Sasa kuna wengine ambao hawajahamasika.
Kwa mujibu wa ofisi ya mpango wa kunusuru kaya maskini nchini TASAF, tayari wameshazifikia kaya 1,100,000 kwa zaidi ya wananchi milioni 5. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Dr. Khalfani Haule ameamuru jeshi la polisi mkoani humo kumshikilia kwa muda wa saa 48 diwani wa kata ya Kizwite Felician Mavazi kwa madai ya kuandika barua ya uchochezi ambayo ingehatarisha amani ya waumini wa dini ya Kikristo na Kiislamu. Zaidi na Judy Ngonyani.
Akizungumza mara baada ya amri hiyo, mkuu huyo wa wilaya amesema kuwa diwani huyo aliandika barua ya uchochezi kwa paroko wa kanisa Katoliki parokia ya Familia Takatifu iliyodai waumini wa dini ya Kikristo kunyanyaswa na kumtaka paroko huyo aisome kanisani ili umma utambue.
Hakuna mtu aliye juu ya sheria. Naomba tusisitize amani, upendo, haijalishi uko wapi, uko chama gani. Tusisitize hayo, tuendeleze mshikamano wa wananchi wetu. Kama hakuna amani, hizi shughuli tunazosema hapa za maendeleo zitafanyika? Nilikuwa namwambia mzee Mavazi, unasema 1 2 3. Je, kama kungetokea fujo kule Kizwite, ungeweza kwenda wewe kuizima? Anasema hapana. Nani anaweza kuizima? Si mtoto wa mwenzako? Ndio, askari polisi ni watoto wetu pia. Kwa hiyo tuna haki ya kuilinda amani. Tunaomba sana mhubiri amani kwenye siasa zenu, tusitumie matatizo ya wananchi kupata umaarufu.
Lakini kutokana na kauli hiyo ya mkuu wa wilaya, viongozi wa Chadema akiwemo mwenyekiti wa madiwani hao manispaa ya Sumbawanga kwa tiketi ya Chadema wakazungumzia hali hiyo.
Ambazo hazizuiliki. Kimsingi tumepata taarifa hii kimshtuko na mpaka dakika hii hatujaelewa kinachotokea, kinachoendelea, kwa sababu tumepata tu taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya. Maelezo yake binafsi hatujayapata na maelezo ya mtu mwingine yote hatujayapata. Taarifa hii tumeletewa tukiwa kwenye kikao juu ya kukamatwa kwake na juu ya tukio lililofanyika na kwamba ameamrisha au ameamuru kutokana na nafasi alionayo kama mkuu wa wilaya kumtupa ndani masaa karibia 48.
Kama chama tunaamini katika sheria na tunachofikiri ni kwamba sheria itachukua mkondo wake. Kama kuna kosa amelifanya ataadhibiwa kisheria, na kama hakuna kosa alilofanya basi sheria itatoa maamuzi. Sisi kama chama tunategemea katika sheria.
Judy Ngonyani, Azam News, Rukwa.
Serikali imesema kwa sasa inaelekeza nguvu zake kwenye viwanda vya kutengeneza dawa pamoja na vile vya mafuta, huku mafuta ya alizeti yakipewa msukumo mkubwa zaidi kwenye mkakati wa serikali wa kuongeza idadi ya viwanda. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema anatambua moja ya kipaumbele kwenye bajeti ni viwanda, hivyo watahakikisha wanaendelea kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wote. Waziri Mwijage akizungumza na mwenzetu Nurdin Selawani amesema bajeti ndogo iliyotengwa kwa wizara yake haiwezi kuwa kikwazo kwa kutimiza malengo yake.
Ndio mkakati mama upo, haujabadilika na haujapitwa na wakati. Kwa hiyo ndio unatuendeleza pale, ambao unatuelekeza wapi tuelekeze. Bado maelekezo ni yale yale, kulenga viwanda ambavyo vinaajiri watu wengi, kulenga viwanda ambavyo vinachakata malighafi zinazozalishwa hapa nchini na kulenga viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa zilizo nyingi. Na katika maeneo hayo ukiangalia matatu tumefanya vizuri. Kwa mfano bidhaa zinazotumika kwa wingi tumebakiza na mambo mawili. Bidhaa zinazotumika kwa wingi tumebakiza madawa ya binadamu na tumebakiza madawa ya binadamu na mafuta ya kula. Na kama ukisikiliza bajeti kwa ujumla imezungumza juu ya mafuta ya kula, na kama ukisikiliza imezungumza juu ya madawa kwamba atakayewekeza kwenye kiwanda cha madawa basi ile corporate tax atalipa 20% baada ya kulipa asilimia 30.
Lengo wamesema kwamba ni kuhakikisha kwamba viwanda vingi zaidi vinaingia nchini. Hii inaweza ikawa ni fursa kubwa zaidi kwa Watanzania na hata wawekezaji ili kuweza kutimiza hilo lengo lenu, na nyie hapa mnachochea vipi?
Sisi kuna vitu vitatu tunatafuta: kuna ajira, kuna kodi na kuna bidhaa. Sasa kitu kilicho muhimu kuliko vyote hivi ni ajira.
Asilimia 75 ya faida ya uwekezaji ni ajira, na tungepata ajira zenye staa katika viwanda, tungepata ajira zenye staa katika viwanda, mambo mengine haya yanaondoka yenyewe. Mambo ya kuwekeza katika madawa yatakwisha yenyewe, elimu za bure zitakwisha bure. Kama zitakwisha, kama mimi na kipato changu huwezi kwenda kusomesha mtoto wangu bure. Kama mimi na kipato changu nitachagua hospitali ya kwenda.
Lakini wengi wanasema kwamba hii bajeti haitoshelezi, ilibidi iongezwe zaidi. Wewe ndo mtendaji kwenye wizara husika, unadhani ya kwamba bajeti ingeongezwa hiyo haraka ya upatikanaji wa viwanda ingekuwa ya kasi, ama hii toshelezi?
Na ndiyo mojawapo ya matatizo niliyo nayo. Watu wengine watakwambia waziri wa viwanda anasema sana, wengine watakwambia waziri wa viwanda asemi. Watanzania hawajaelewa, serikali haijengi viwanda. Serikali inaweka mazingira wezeshi. Miongoni mwa mazingira wezeshi ni kama hiki anachofanya Waziri Mpango, kwamba nyie wawekezaji msilipe kodi hizi. Kuna ile andiko inaitwa The Blueprint Regulatory Reform, ndicho kinachotakiwa. Mimi kazi yangu ni kuambia wenzangu acha kuwatoza kodi hawa. Unakuta taasisi 15 zinamtoza mtu kodi. Yaani inabidi ujenge ukuta mkubwa, chumba kikubwa, si kwa sababu unataka kukaa, kwa sababu huwezi kuweka vyeti vyote. Regulatory reform hizi, regulatory authorities zinazotoza, ndiyo kazi yangu mimi. Kwamba wewe kama una mamlaka kwenye malighafi usiongeze kodi, kusudi viwanda vyetu vitumie malighafi ambazo hazina gharama kubwa, kusudi twende sokoni, sio soko la Tanzania, soko la Tanzania na soko la nje. Ukiongeza kodi kwenye malighafi, wewe ukaongeza kwenye mazao, ukaongeza kwenye mifugo, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba chakula kitakuwa ghali, na kia chakula kikiwa ghali huwezi kujenga uchumi.
Ni Waziri wa Viwanda Charles Mwijage alipozungumza na mwenzetu Nurdini Selemani. Kukosekana kwa ushindani wa kampuni za kutoa huduma ya maji na nishati pamoja na ukiritimba wa uendeshaji wa kampuni zilizopo kumetajwa ni moja ya sababu zinazosababisha ukosefu wa huduma bora kwa wananchi. Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu wa Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji EWURA CCC Goodluck Mmari kwenye mkutano mkuu wa 4 wa mwaka wa baraza hilo unaofanyika Tanga. Zaidi na Mariam Shedafa.
Katibu mkuu huyo wa Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati, Goodluck Mmari, amesema kuwa watumiaji wa huduma hizo hawana uelewa wa kutosha wa kisheria juu ya haki zao za msingi, jambo ambalo linapelekea kukosa huduma bora na kwa wakati.
Hizi huduma za maji na nishati zinatolewa na taasisi ambazo zina ukiritimba. Ukiritimba manake ni taasisi ambayo inafanya biashara katika mazingira ambayo hakuna ushindani. Sasa hizi kusipokuwa na uelewa wa watu wakasukuma sekta hizi, kuna ile tendency ya kulala. Kwa hiyo tunataka, moja ya vitu ambavyo huwa tunafanya ni kuwapa watu uelewa, wajue ni huduma gani wanatakiwa wazidai kutoka kwa hao wanaotoa huduma.
Zezema Shilungushela ni mjumbe wa Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji kutoka mkoani Shinyanga, ambaye anasema kuwa moja ya changamoto inayowakabili wananchi katika mkoa huo ni ongezeko la bei ya maji.
Kuna mtoa maji yule anaitwa Kashuwasa, alafu Shuwasa inanunua maji kutoka Kashuwasa. Kwa hiyo pale kuna bili inakuwa gharama inakuwa kubwa. Tumejaribu kuzungumza na wote hao wawili, wanasema kwamba bado Shuwasa haijawa na uwezo wa kuhudumia, wananunua maji kutoka Kashuwasa. Kwa hiyo bado hakujawa na namna gani nzuri ya kuweza kusaidia mtumiaji ili aweze kupata unafuu wa nini wa maji.
Jambo lingine lilozungumzwa katika mkutano huo ni suala la baadhi ya wajumbe wa baraza hilo kutotimiza majukumu yao ipasavyo.
Umefika wakati sasa kwa wale wajumbe ambao wanakuwa wazito kufanya kazi za baraza wajitathmini, ili kama moyo wa kujitolea haupo tena, waombe wenyewe kujiondoa ili nafasi zao zichukuliwe na watu wengine.
Mkutano huo ambao utadumu kwa muda wa siku 3 mkoani hapa unashirikisha wajumbe wa nishati na maji kutoka mikoa yote hapa nchini. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Basi kama ujuavyo, tuna timu yetu kule Urusi ambako michuano ya kombe la dunia inaendelea. Sasa mwenzetu Patrick Nyimbera amekutana na kijana Mtanzania ambaye yupo nchini humo akisomea ufundi wa ndege kwa miaka zaidi ya 5 sasa. Ndoto kubwa ya Aman Gideon ni kurejea nchini kufanya kazi, lakini zaidi ni kuona kunakuwa na mfumo bora wa kutengeneza ndege hapa hapa Tanzania.
Miaka kadhaa iliyopita maprofesa, madokta waliweza kufika nchini Urusi na kuweza kusoma na kurejea nyumbani Tanzania. Lakini tumebahatika tukiwa katika harakati za michuano ya kombe la dunia kukutana na kijana Gideon Amani ambaye yeye anasomea mambo ya ufundi wa ndege. Gideon yeye yuko hapa St. Petersburg. Tutaongea naye atupe machache kuhusiana na kile anachokifanya na mategemeo yake pale atakaporejea nyumbani Tanzania.
Nipo hapa St. Petersburg sasa hivi na miaka kama 5.5. Nimekuja kusomea mambo ya ufundi wa ndege. Nilirudi nyumbani kufanya field ya Tanzania, na ni baada ya kufanya field ya Tanzania nimerudi na namalizia masomo mwezi ujao namaliza masomo.
Wewe unasomea ufundi wa ndege, nini unachokiona katika jitihada hizi na kile ambacho kinaendelea hivi sasa nchini Tanzania kuhusiana na ndege hizi za Bombardier?
Naona kwamba kuna maendeleo mazuri toka rais wa awamu wa tano alivyoingia madarakani, kwa sababu waliagiza ndege kama 4 na ndege 3 zishafika. Tunasubiria ndege moja hiyo Boeing 787 ambayo itatua labda kabla ya mwaka huu kuisha. Kwa hiyo naona maendeleo mazuri sana. Marafiki zangu ambao nasoma nao Warusi wananiuliza, wewe ukimaliza sasa unaenda kufanya kazi wapi? Utabaki hapo? Mimi nawaambia mimi nataka kurudi nyumbani, kwa sababu nyumbani sisi sasa hivi tunaanza kuendeleza industry yetu ya ndege. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana kwa vijana wadogo, mainjinia ambao wanataka kufanya kazi katika field hii, kuendeleza ile capacity yao ya kuelewa kwamba ndege zinafanyaje, na sisi pia tunajua jinsi ya kutengeneza na nini, sio tu watu weupe na wazungu wanaojua, hata sisi pia tunaweza kufanya hayo mambo.
Kwa jitihada za rais sasa, unadhani nini ambacho anapaswa akifanye ili hayo ambayo unayasema yaweze kutimia na yaweze kufanikiwa kwa level hiyo unaizungumza?
Kwanza ni kuboresha maintenance facilities pale Tanzania, kwamba tuwe na uwezo wa ndege zikitua tuweze kuzitengeneza na tuweze kuziservice kabla hazijaanza kazi, kabla hazijatua, kabla hazija make their flights. Na pia naona kwamba kampuni ambazo zinakuja kufanya kazi pale Tanzania ziongezee taxes, kwamba sisi kampuni zinazofanya sisi kampuni wazawa zifanye kazi kiulaini kuliko kampuni ambazo zinatoka nje.
Naam, ni Gideon Amani huyo kijana wa Kitanzania anayesomea ufundi wa ndege alipozungumza na Patrick Nyembera kule Urusi. Naam, tunamaliza hivi. Kwa kawaida akina mama wakiwa jikoni wakipika hupenda kuwa makini sana na kuwa tulivu ili wasiunguze na watayarishe chakula kizuri. Ila wapo akina baba wengine hupenda kujipendekeza jikoni. Si vibaya kupiga story na mama wakati anapika, ila tu usijitie ujuaji, yanaweza kukuta haya.
Sasa kamaga msasi ha?
Kamwaga mchuzi nadhani.
Amaga mchuzi? Kweli? Ah, mbona kama kwa hamna kitu. Bibi mkubwa akaona usichezee, ngoja na mimi nikutufue kwanza.
Utachezaje mpira jikoni? Haya, kina baba, mkienda tu jikoni pigeni story, lakini sio tena kucheza mpira sijui nini nani. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Zina urefu ambao ni chini ya sentimita 25.
Samaki wanaodaiwa wachanga wanaswa kwenye mgahawa wa Bunge na kuzua sokomoko. Serikali yatakiwa kutoa taarifa rasmi kesho.
Simanzi ya tanda Mbeya wakati miili ya vijana wa JKT waliofariki kwenye ajali ya basi ikiagwa.
Maxcom sio kwamba walikuwa na makosa wao.
Kamati ya Bunge ya miundo mbinu yainusua kampuni ya Maxcom kwenye changamoto za mabasi yaendayo haraka.
Na UNICEF yalaani sera ya uhamiaji kuwatenganisha watoto na wazazi wao. Marekani imejitetea.
Kufikia hapo kwa leo ndio tunakamilisha taarifa hii ya habari. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii ya habari. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Wakati sasa wa kumpisha Musa Kawambwa anakuja na mshike mshike viwanjani. Senegal leo imetutoa kimasomaso wa Afrika 2-1 mwapiga Poland. Alamsik. Yeah.